Zangu, katika kipindi hiki hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba zake aliwahi kuzungumza kwamba ili Afrika iweze kuendelea tunahitaji uongozi madhubuti na tunahitaji dhamira ya dhati ya serikali. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, bila shaka mtakubaliana nami kwamba sisi wa Tanzania, sisi wananchi wa wilaya ya Gairo tumeuona uongozi madhubuti na tumeiona dhamira ya dhati ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwatumikia Watanzania. Tumeuona uwezo wake na amedhihirishia ulimwengu, ameridhishia bara la Afrika kwamba wanawake wanaweza kushika nafasi kubwa za uongozi wa nchi, wanawake wanaweza kushika nafasi kubwa za uongozi wa dunia na wakatoa matumaini na kuharakisha maendeleo kwa nchi, lakini pia kwa jamii kwa ujumla wake. Mjadala huu sasa juu ya nafasi ya mwanamke, juu ya uwezo wa mwanamke katika masuala ya uongozi, bila shaka mtakubaliana nami kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameuzika rasmi na sasa hauna tija tena. Itakapofika swala la uongozi juu ya mwanamke na mwanaume, hakuna mjadala tena wa kuweza kuangalia ni jinsia gani na uwezo wa kuweza kuongoza nchi au kuweza kuongoza jamii. Uwezo huu tumeuona kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Wataalamu wa masuala ya uongozi wamewahi kuzungumza kwamba kiongozi bora na madhubuti hapimwi wakati hali ya jamii yake iko shwari, bali kiongozi bora na madhubuti anapimwa wakati ambapo jamii ipo katika misukosuko, jamii ipo katika hali ya majanga, jamii ipo katika hali ya sitofahamu. Tunakumbuka kwamba rais wetu ameingia madarakani mara ya mtangulizi wake kuondoka duniani. Ni tukio ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, na hivyo kutokea kwake ilipelekea Watanzania wengi kujawa na majonzi, Watanzania wengi kujawa na wasiwasi juu ya hatima ya nchi yetu, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kushuhudiwa tangu nchi yetu kupata uhuru, kuondokewa na rais akiwa madarakani. Lakini kwa ushupavu mkubwa, kwa umahiri na kwa umadhubuti, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisimama imara, akawafariji Watanzania, akasimama kama jasiri, akawatia moyo, akawarejeshea matumaini wa Tanzania na kuwahakikishia kwamba yeye ni kiongozi wa nchi na ana uwezo wa kuweza kuliongoza taifa kuelekea kule ambako Watanzania wanakuhitaji. Leo hii tunapohitimisha miaka mitatu, pia mtakumbuka wakati anaingia madarakani nchi yetu ilikuwa katikati ya majanga ya korona, uchumi ulikuwa umetingishika, lakini kwa umadhubuti wake akaliongoza taifa, akairejesha hali ikawa shwari, na hatimaye leo hii tunajisikia fahari kusimama hapa kuwaambia wananchi wa wilaya ya Gairo kwamba rais wetu ameonesha uwezo wa kipekee na sisi tumeridhika na kazi aliyoifanya ya kuwatumikia Watanzania. Na miongoni mwa wilaya ambazo zimenufaika kwa kiwango kikubwa ni wilaya yetu ya Gairo. Viongozi wenzangu waliotangulia wamezungumza kwa kirefu kwamba tumeona kasi ya maendeleo Gairo ya mwaka 21 ambayo ilikuwa ni tofauti na Gairo ya leo. Gairo ya leo ina mabadiliko makubwa sana katika eneo la huduma za kijamii, kwa maana ya sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu ya barabara, umeme na huduma zingine za kijamii. Tumepata mabadiliko makubwa tena kwa kasi kubwa sana ukilinganisha na siku zilizopita. Lakini tumeona kasi kubwa ya jitihada za kupambana na umaskini. Tumeona jitihada kubwa na tumeona kasi kubwa katika jitihada Za kukabiliana changamoto za uhifadhi wa mazingira. Lakini hali kadhalika, ndugu wananchi wenzangu, tumeona kasi kubwa pia ya kuweza kuboresha shughuli za utawala bora. Hivi tunapozungumza zaidi ya bilioni 37 tumezipokea katika kipindi cha awamu ya 6 na zimetumika katika kuchochea shughuli mbalimbali za maendeleo. Amezungumza mwenyekiti wa halmashauri kwamba halmashauri imepokea zaidi ya bilioni 21 ambazo zimetumika kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo sekta ya elimu, kuongeza idadi za shule za msingi, kuongeza idadi ya shule za sekondari, na hapa tunapozungumza tunakwenda kuhitimisha juu ya kuwa na shule za sekondari katika kata zetu zote. Lakini hali kadhalika swala la kudumisha, kuboresha miundombinu mingine ikiwemo matundu ya vyoo, ujenzi wa nyumba za walimu, lakini hali kadhalika maabara pamoja na miundombinu mingine ya kuwezesha shughuli za ujifunzaji na ufundishaji. Lakini tunatambua kwamba elimu bila malipo imeendelea kutolewa, zaidi ya bilioni 3 zimepokelewa, elimu ya msingi lakini pia elimu ya sekondari, na watoto wetu kuanzia darasa la awali, shule za msingi mpaka darasa la 7, kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini kidato cha 5 mpaka cha 6 wanasoma bila malipo. Lakini malipo hayo sio kwamba hayatolewi, bali ni serikali yanagharamia kuweza kufidia gharama ambazo wazazi walipaswa kuchangia. Haya yote yanafanyika ili kumwezesha mtoto wa wilaya ya Gairo, awe tajiri, awe maskini, awe mtoto wa Gairo mjini, awe mtoto wa Gairo kijijini, awe mlemavu, asiwe na ulemavu, lakini awe na nafasi na awe na fursa ya kuweza kupata elimu.